Baada ya mapumziko mafupi sasa, Masai, tunaingia kwenye mijadala yetu kuongea, kupata mawazo mbalimbali kutoka kwa ndugu zetu ambao leo tuko nao ndani ya daladala.
Ndio. Sana.
Kwanza mimi, unajua kuna mwingine hapendi kuulizwa unafanya shughuli gani, lakini saa nyingine huwa tunataka kujifunza vitu mbalimbali, kujua watu wanafanya nini.
Na hiyo ni maswali na kuweka kidogo.
Mimi labda niulize tu, nani yupo kwenye ajira hapa kati yetu? Tunyoshe tu mkono watu ambao tupo kwenye ajira.
Hiyo
Kwa hiyo 1, 2, 3, 4. Sawa, naomba niwaulize, we kaka haupo kwenye ajira?
tano.
Dada, mimi hapa nilipo nilikuwa kwenye ajira lakini na hapa nilipo yani ndo nahangaika natafuta kazi.
Umefukuzwa. Kwa hiyo hapa unatafuta kazi.
Hapa nilipo naelekea posta. Kule posta kuna ofisi.
We.
Mambo nipeleke vyeti. Ndio hivi hapa ninavyo vyeti.
Ndio unatembea na vyeti vyako.
Nataka vitu vyangu nitafanya kazi.
Unatafuta ajira. Kaka pale
Mimi kiukweli natafuta ndio ajira.
na wewe unatafuta.
Ndio.
Na wewe unaenda kutafuta ajira.
Nakutafuta ajira.
Kule rafiki zangu.
Shosti kule.
Ndio vile vile.
Na wewe ndio tena.
Eh?
Ndio vile vile tunatafuta Tunatafuta ajira vile vile.
Mna? Na nyie mnatafuta. Baba
Kwa maana
Mimi ni fundi.
fundi.
Ya.
Lakini umesema huna ajira eh?
Sina ajira, ni fundi na naenda kufanya kazi ya kufanya.
Ni fundi. Unaenda kufanya kazi. Asante sana. Hey, kaka hapo.
kazi yake ni
Mimi mwenyewe ni fundi.
Na wewe pia ni fundi. Lakini umesema huna ajira.
kumbe ni mkuna hii
Sina ajira.
Lakini huko unaenda kufanya nini?
Huko kuna mambo naenda kufanikisha, mambo mengine.
Kuna mambo mengine tu. Sawa. Sasa nini maana ya ajira na nini maana ya kazi? Kwa maana tofauti zao. Twende tukaangalie za ndani.
Tofauti ya kazi na ajira ipo kwa mujibu wa sera ya ajira. Inasema ajira ni shughuli yoyote halali ambayo inampatia mtu kipato. Kwa hiyo mwisho wa siku, kumbe shughuli yoyote ambayo inaingiza mimi kipato ni ajira. Kwa ndani ya ajira kuna kitu kinaitwa ujira. Kwa ajira ina presuppose ujira. Ili kuwepo kuna ajira lazima kuwepo kuna ujira. Kwa shughuli yoyote ambayo naifanya inaniingizia kipato, then hiyo tunaitafsiri kama ni ajira. Lakini kazi inaweza kuwa ni shughuli nyingine yoyote. Mimi nikitoka kwenda kusafisha eneo langu, nimefanya kazi, nimesafisha. Lakini nikimchukua mtu ambaye ndo shughuli yake hiyo akisafisha, nikamlipa ujira, ile ni ajira kwake. Wako vijana wengi sana wako mitaani wanafanya shughuli zao, wana vibanda vya matunda, anaingiza kipato, anaingiza shilingi 10,000 kwa siku. Lakini ukienda pale ukiambia mimi niko tu hapa nimejishikiza, sina ajira. Kwa tayari bado tuna changamoto kubwa ya kutafsiri ajira ni nini, kwa maana ya perception. Kama serikali hauwezi kuacha hilo jambo liende hivyo hivyo tu, lazima kuja na mipango na mikakati madhubuti ya kuweza kusaidia ili kundi ambalo hawezi kwenda kuajiriwa wanafanya nini, ambao asilimia kubwa ni vijana. Si lazima kila mtu akaajiriwa aende ofisini, lakini bado unaweza ukafanya shughuli nyingine kwa kutumia taaluma yako, kwa kupitia ujuzi wako ambayo ikakusaidia ukaweza kumudu maisha ya leo. Lakini pia tuna jukumu la kuwajengea imani. Kijana wa leo anatamani akiona akienda kwenye shughuli afanye imnufaishe, ndio hata wengine watapata ujumbe. Kwa hiyo tukasema tuanze kuhamasisha na kilimo cha mboga mboga na matunda ambacho kinachukua muda mfupi na ni rahisi watu kuona mafanikio ya haraka ya kijana na wenzake wakaona ni sehemu ya kupita kama mfano pia. Na tunavyo vikundi sasa hivi vya mifano ambavyo tuliwasupport wanafanya vizuri sana. Nataka nichukue fursa hii kuwaomba sana vijana wenzangu wote nchi nzima. Taifa hili linatutegemea sana sisi kama vijana. Na uchumi wa nchi yetu kwa kiwango kikubwa sana utakuwa tu iwapo nguvu kazi kubwa ya vijana itashiriki moja kwa moja kwenye ujenzi wa taifa hili.
Haya, baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Mavunde ametuelezea vizuri tofauti ya kazi na ajira. Wakina nani wanatuacha sio muda mrefu tusikie maoni yao kwanza.
ambayo anatoromoka.
Si hapa tunataka
Sasa je, kaka zangu waliosema kwamba wao hawana ajira, ukizingatia na maelezo ya mheshimiwa, je, ni kweli hawana ajira eti?
Ajira wanayo. Ajira wanayo. Kwa sababu kwa maelezo aliyotoa yule mheshimiwa na ninavyofahamu mimi, ajira kweli ni namna au jambo ambalo litakupatia kipato kwa namna yoyote ile. Yaani haijalishi unauza maji, unauza mkaa barabarani au umeajiriwa na mtu. Kuajiriwa na mtu maana yake nini? Kuna mtu ambaye mfano mimi hapa natoka na kwenda sehemu fulani kufanya kazi, ile inaitwa ni ajira, kwa sababu baada ya muda nitakuwa nalipwa. Unaona eh? Lakini pia vile vile kazi ni Kama fundi alivyosema kwamba yeye ni fundi, hiyo ni kazi, sio ajira. Ile ni fundi, yeye ile ni kazi, kwa sababu anakwenda anafanya kitu kwanza, kazi anaifanya, akimaliza kufanya ile kazi ndio analipwa pesa yake, tena pengine wakati mwingine ni hapo hapo. Tofauti na ajira. Ajira itabidi ulipwe baada ya siku 30.
Umenichanganya. Kwa hiyo ajira, kwa hiyo yeye hayupo kwenye ajira.
Yuko kwenye kazi.
Yuko kwenye kazi.
Tumemsikiliza mheshimiwa vizuri.
Nimemsikia vizuri yani.
Ehe, dada wewe una maoni gani?
Kwa upande wangu kuna kujihajiri na kuajiriwa. Na unapoajiriwa unafanya kazi baada ya ndio unalipwa, lakini anayejiajiri anaipata kwa wakati ule ule na kwa wakati muafaka. Unakuta kwa
Ni kweli mtu aliyojiajiri anapata kazi wakati ule ule na wakati mwafaka jamani?
hapana, anapata kipato chake kwa wakati ule. Kwa mfano mimi nikawa nachoma maandazi, nimejiajiri mimi mwenyewe, nachoma maandazi yangu, nauza, napata yangu, napasua faida yangu na hasara, lakini ni ajira, nimejiajiri mimi mwenyewe.
Fasita fasita. Lakini ni ajira. Baada ya kuteremosa abiria tumerudi tena, mada inaendelea vile maswali yako ambayo ilikuwa inaendelea.
Ehe, unajua wale walioshuka na wenyewe wametuambia mtazamo wao. Je, bado wale ndugu zetu ambao ni mafundi bado tunasema hawana ajira baada ya kusikiliza maelezo?
Kwa sababu sisi wa Tanzania asilimia tulivyozoea kwamba mtu bila kwamba maandishi, kwa sababu ajira wenyewe wanavyosema ni maandishi kwamba tajiri na mfanyakazi mnakaa mezani mnapeana mikataba. Unaona eh? Mnapopeana mikataba ile ndio wewe unahesabisha kwamba umefanya nini, umeajiriwa. Kwa mfano mimi kama fundi sina mkataba na mtu. Unaona
Lakini unapata mkataba kama kawaida.
Eti mkataba.
So,
eh? Sawa, napata pesa.
Ngoja kwanza aelezee afu mimi kuna kitu nitamuuliza. Ehe.
Unapata pesa. Unaona eh? Kwa sababu mimi naweza nikaja pale, bwana, gari yangu imeharibika hii. Au kama ilivyokuwa tumekuwa ndani humo, gari imeharibika hii. Unaona eh? Sasa imeharibika. Mimi kazi naiweza kuitengeneza. Ni shilingi ngapi? Bwana, labda 1000. 1000 bwana ndogo bwana. Nipe 2000. Ah bwana, nimetengeneza. Mimi natengeneza, unanipa changu, naondoka. Unaona? Kwa hiyo mimi siwezi kusema nimeajiriwa.
Ngoja nikuulize swali. Neno ajira limetokana na nini?
Neno ajira ni kwamba ni yani kwamba ni mikataba.
Jamani kweli ajira na ujira. Yaani ajira ni kazi ambayo mtu akiifanya anapata ujira.
unafuata
Ujira sasa ni nini?
naona hapo wanatuacha.
Ujira ni nini eti?
Ujira ni ile hela ambayo utakayoipata baada ya kufanya ile kazi.
Baada ya kufanya kazi, kaka fundi ukitengeneza gari haupati hela, hiyo ni nini?
Napata hela.
Ndio ujira wako.
Ni ujira wangu bwana.
Maana yake huko kwenye ajira. Haya, Kaka, Na wewe mwenzetu umebaki wapi?
Na fundi ingine hapo imeelewa.
Kazi au ajira ni kitu chochote kile unachokifanya ambacho kinakuingizia nini?
Kipato.
Kinakuingizia kipato, au si ndio? Umeona? Sasa mimi kama mimi ni fundi, umeona? Ile hiyo uliosema nini mara ya kwanza hiyo sijui ujira.
Ujira.
Ujira ndio naupata na mambo yangu bado yanaendelea.
Yanaenda.
Kwa hiyo mimi naona hamna tofauti yoyote hapo.
Umeona? Kwa hiyo umeelewa. Ngoja kwanza tumshushe.
Tunatoromosa abiria alafu mada yetu inaendelea. Unaona vile iko mzuri mzuri. Baada ya kutoromosa abiria tunarudi tena na ninarudi na kaswali yangu ya kisushi. Labda niulize tu mheshimiwa, unasikilia labda ni kwa nini Watanzania tunakuwa tunapenda sana kuajiriwa?
Watanzania tunapenda sana kuajiriwa kwa sababu unakuwa na imani pale unapofanya kwamba umeajiriwa, unategemea kadiri siku zinavyozidi kwenda na muda utakavyozidi kwamba umepitiliza labda miaka au kustaafu, kuna kitu utakachopata hatima ya kuajiriwa. Lakini unapojiajiri lazima uwe umejipanga vizuri kutokana na msingi mradi wowote kwamba huu utaniwezesha kwamba hata kama nikipoteza nguvu au nikizeeka nitaweza kuwa tegemeo fulani.
Labda tuulizane, kuna changamoto gani bado tunayo ya kwamba mpaka watu wanakosa ajira ama wanakosa uwezo wa kujiajiri? Eti.
Unajua swala la sisi ambao tunakosa ajira au tunashindwa kujiajiri. Tunashindwa kujiajiri wenyewe kwa sababu kwanza ni mitaji hatuna. Mitaji itakuwa ni midogo, nitashindwa kujiajiri. Nitajiajiri sawa kwa 30,000, lakini pia nina mke, ndugu zangu wanahitaji kuumwa pia nitakosa. Naenda kutafuta ajira, lengo niajiriwe katika kampuni. Kwamba nitapokuwa nimekwama, kampuni inaweza kaniangalia, bwana mimi nimekwama kiasi fulani, mke wangu anaumwa. Sawa, kampuni inaweza kanipa pesa kidogo nikaenda nikaikwamua. Pia nina likizo yangu, Fanya mwenyewe. Lakini sasa nataka nijiajiri, je, mtaji wenyewe shilingi 30,000, 40,000, nini itanisaidia? Mafao nitatoa wapi baadaye? Hakuna. Ndio maana sisi tunapenda kuajiriwa. Changamoto unazokutana nazo katika kwenda kutafuta kazi. Mfano mimi nimesomea operating forklift. Na
Una fali wesoma
operating forklift operator.
Forklift.
faka ni afadhali.
Forklift operator, excavator na operating
Yeah, zile heavy machines sana. No, unavyomwona hivi anaweza kuliendesha.
Oh. Na mtu mtoko hivi.
cleaner na operate vyote. Lakini kwamba nakosa kazi kwanza, familia yangu inanifanya nikose kazi.
Gani?
Kwa sababu hapo swali zuri sana. Familia yetu mimi ndo ambaye ni mkubwa. Ndo ambaye inaonekana katika wasomi ndio timu ndo ambaye nimesoma. Familia yetu bado maskini sawa. Kwamba hakuna mtu ambaye labda mimi nilisoma operating, labda nina mjomba wangu anafanya kazi bandari, anafanya kazi wapi, kwamba nikimaliza kusoma anipeleka naunganishwa na kazi. Sababu gani napenda mimi natafuta kazi makampuni mengi. Kila ninapoenda naambiwa una mdhamini ambaye anafanya kazi ndani ya hii kampuni. Sina.
Oh. Na huyo msamini alipata wapi msamini? Kama ndio ndio
Kwa sababu gani? Sasa hivi kampuni kama kampuni sawa,
Masai.
ndio
inachukua mtu ambaye hata kama mtu umesoma, usitegemee uende kwenye pale kampuni na vyeti vyako unasoma miaka utakapata kazi. Hapana. Kwa sababu kampuni sasa hivi bwana, kuna nafasi ya kazi imetokea. Vipi, una mjomba wako ambaye anafanya fanya kidogo kwa Swahili hana kazi. Bosi anasema ah, naye bwana, anaenda kumchukua mtoto wa mjomba wake, anafanya ile yote anakaa pale. Mimi nimeenda kwenye kampuni kule Kimbiji kule. Nimefika kule, nimekuta watu ambao wanaoperate hizo mashine hawazijui, service hawajui, hawafanyi lolote yani.
Alafu mtaalamu mwenyewe umefika unaona kabisa yani
Naona kabisa huyu jamaa hii mashine anaiunguza. Sababu unafika na hata ile mungurumo wa RFO kwamba hii inaungua muda wote.
unacheza. Ah, mimi bwana leo nifurahi sana. Nifurahi kitu moja, watu wanasema kuajiriwa ni ile ambayo unakuwa una mkabata na mtu unaandikisana mkabata mkataba hiyo kila mtu unajua sasa niajiriwa, lakini ya kujiajiri inakuwa sio kazi.
mkataba.
Sasa nikasema kwa maana hata ukijiajiri mwenyewe umtafute sio kwamba atasema sina kazi vile ambayo alikuwa anasikilia.
Unasema inakuwa sio kazi. Kwa watu walivyokuwa wanafikiria.
Sasa ili kutoa hiyo wasiwasi yao kama ana kazi, nikasikilia nikaona mtu ukikuwa na hela yako unafungua biashara yako, unamtafuta mtu unaigiza naye, unamfanya kama vile ni utani utani, mnaandika mkataba kwamba ni kuajiri, ila ili ukikuwa unafanya ile kazi ujue niko kazini kweli na kazi, kwa sababu bila hivyo utakuwa imani hamuna, unakaa unasema sina kazi.
Mbona alivyochangia?
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, andika hapo kama na wewe unaweza elewa hiyo maneno, kama unaweza ukijiajiri pia ni ajira, weka hapo. Enda Instagram, andika Minibuzz TZ, utatupata. Weka maneno hiyo hapo ili uweze kuchangia na watu ambayo yuko kule kwenye ile ukurasa yetu. Ndio.
Sawa, wakati wewe Masai hapo unawakumbusha waende kuchangia kule, mimi nawapeleka kwenye bus stop kujua nini ambacho tunaenda kujadili kesho.
Habari yako Mtanzania, hii ni Minibuzz Buzz Pop na mada yetu ya kesho inahoji, je, kumekuwa na athari yoyote toka serikali isitishe ajira mpya?
Kuna athari kubwa sana.
Kuna madhara kwa maana watu hawana ajira kama hivi, watu wanazunguka tu mtaani.
Bimaana inaelekea vijana wengi watakuwa aidha ombaomba au ukabaji utakuwa mwingi mtaani.
Athari kubwa kwa sababu watu wamemaliza shule wanategemea apate ajira. Sasa kama hajapata ajira, ina maana kuna athari kubwa sana. Watu wameathirika, hawana hela.
Ajira inakuwa hakuna, kama hivyo watu wanakuwa wezi, kama mtaani kwetu huku wezi kibao, vibaka wamejaa kibao, kazi hamna.
Imesitisha uajiri, kuajiri watu, na maana wazee wanaostaafu watu hawaajiriwi.
Sawa, tujiandae na hiyo mada, sehemu za kuchangia na wewe unafahamu Masai anazidi kutuambia hapa.
Kama umeshindwa kuchangia hapa kwenye basi kwa sababu basi yetu haiko karibu na wewe, tembelea YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utasame kipindi yetu. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu hatuna maneno mingi ya kusema. Kwa pamoja tunamaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.